Wacha basi nieleze.
So hii mimba yenye umekuwa ukinisingizia na hii mimba umekuwa ukinisingizia ni ya msee mwingine, si ndio?
Acha nieleze. So acha nieleze kwanza. So acha nieleze.
Ken, tafadhali rudi tu hivi, wacha aelezee.
Okay, this is a friend of mine. Kuna beshte yake simjui, I don't know the guy. So alikuwa anatafuta dem mwenye anaweza beba mimba. Like si ati we are having sex with him ama nini.
So ulikubali the business.
Juu mi niliona ni dopoa.
Hii ball ni ya Ken ama ni huyo msee?
Iwezi kuwa ya huyo msee juu hata sijalala na huyo msee. So tulienda OC.
Chill. Chill.
Kwani simu ya udem iko,
Ah, chill bro.
Tulienda
simu yake iko,
So chill, chill.
OC nikaekewa
simu yake iko
Chill aongee.
inaitwaje?
Ulifanyiwa insemination?
Eh, nilifanyiwa hiyo stuff. We agreed.
una side.
Si amaliza kuongea basi. Reji.
Wewe unaona hata ina load kwa kichwa yako, unaona ikiload?
Acha mtu aelezee chenye anaelezea.
Tunapendana na yeye, sawa? Wewe una expect iko ina load?
Huyo msee alikuwa anatafuta surrogate mother.
Unataka niichukuliaje? Wazazi hawakuwa na support.
Zi, unajua tuko chini tunakaa ghetto. Mze.
Mko chini hiyo kidogo, hiyo kidogo ndio ungeridhika nayo msee.
Ken bro.
Sio kidogo ndio ungeridhika nayo.
Cheki bro.
Eh?
Ah, cheki sikiza.
Ah, manze jo, hii nini sasa?
Hi YouTube, hi family. Welcome to my YouTube channel. Faustine Shukran is my name. And today is another day, another video. So, ukiniona at this specific location, jua Ken ako around na maybe Regina pia ako around. The man behind the camera ni Augustine. Yeah, amekuwa around for long. Sijajua plan zake ni gani, but I think we will have to make a video for that. Sawa. Guys, me and Ken sat down after kupitia comment section. A lot of people walisema, Faustine, you are too much on Ken. Jaribu pia kuangalia side yake. Unaona? Yeah, so nikakaa chini nikauliza Ken, okay basi hakuna camera around. Let us talk. What is happening? Do you think Reggie anaweza kuwa anasema ukweli like ako na ball yako? And he was like, I don't know. Siwezi nikakujibu hiyo. But kama ni hivyo, mimi I'll just take care of the baby. I'm not a bad guy ati nitasema oh. Nikamwambia, so what do you want? Akaniambia, let me talk to her, tuelewane, tujue tunafanya nini. So after them talking, after yeye kumunblock wakaongea, wakanipigia wakaniambia, Faustine, I think tumefika kwa agreement ya let us live together until siku mtoto atazaliwa. Juu Reggie anasema mtoini wangu, although right now unaweza enda ufanye DNA hata kama bado mtoto hajazaliwa, lakini because that man is not available to them, wacha wale mtoto akikuwa kwa tumbo until siku atazaliwa. So mimi nikamwambia no problem, I'll just call you here, I do another video to give update on what is happening. Na watu wasinichukulie kwa ubaya. Mi ni ile tu nataka if Ken is the dad, akuwe tu responsible, ndo life move on vizuri, si ndio? Yeah. And bado wanajadiliana nyuma ya kamera, sijui kama wame disagree ama kujeni tuanze, kujeni tuanze. At least leo hamna makasiriko, hamjakasirikiana. Yeah, so come, kujeni tuongee sasa kwa kamera. I want to know if you guys have really agreed ama ni mimi nimeforce issues. Sijui kama ni mimi. Hi Regina, how are you?
Hi, I'm good.
Ken,
Yeah.
last time ulikuwa umenikasirikia bro, ni aje?
Poa poa. Sikuwa nimekukasirikia last time manze, ni situation tu.
I'm not forcing issues, but you guys look good together. Mbona cheka?
Unajua ulikuwa umefightia sana hii stuff, sasa uko happy?
I'm not happy. Yeah, but I'm just like nawatakia mazuri.
Unatokea mazuri kama yapi?
At least kama wewe ndo baba mzazi, shughulika tu bro.
Siwezi kataa kushughulika kama mimi ndo the dad. Si mimi ndo nilikuwa pale nikifeel vizuri. So I have to take the responsibilities.
Leo ameadmit kijana. Regina, nini hiyo umeambia Ken hadi ameamua kukubali?
Yes. Si ni kusikizana tu ka wazazi. Juu sasa mtoto si yako, so you have to communicate and I'm happy.
Wow. Kusikizana kama wazazi.
Kusikizana kuko, kukubaliana ni baadaye.
Okay, so mmepanga jina itakuwa ama mjui gender?
Jina. Anko atatupea. Si wewe umefaitia sana kuku anko. Sasa si anko atatupea.
I think ni sawa, nitawatafutia jina mzuri. So guys, they sat down wakaongea, wakaamua kusuluhisha mambo yao. Reggie, are you sure the baby is his?
Yes, I'm sure.
Mmeamuaje?
Si kupanga tu uzazi.
Ken, mmeamuaje?
Kulea mtoto. Acha azaliwe. Tutanyonyesha tu.
Haina shida. So mi nimesema at least I do a video with you guys. That's why nimewaleta hapa. Na I also want to do one thing before niwaachilie. Sawa? Give me your phones.
Unataka kusanitize?
Okay, me I just want to make sure that he's good and she's good. Sawa?
Okay.
Isikue mmekubaliana but kuna vitu zingine ziko chini ya carpet. Unaona?
Okay, according to my side me I'm clean. Siwezi kataa kupea simu.
Kama ulijua mbona
Ah, sikujua, si wewe umetushtua tu kasema kamini. So simu ndio hiyo.
umse ali delete vitu?
Anajuanga password, anajuanga kila password ya kila mtu, unajua. So unihitaji kuniambia eti sijui nifungulie wapi. Sija delete kitu yoyote.
Niaje Regina? Let me have your phone.
Ah, mm-mm. Why?
Hatunakataa.
Ni nini?
Hebu kwanza nisaidie simu. Hebu kwanza on a serious note.
I'm not going to sanitize your phones.
Leta simu.
Mi nataka tu kuwachezesha ka game fulani because you guys, nataka ku make sure you both of you are clean na tujue.
Si ulete simu.
Ni wewe umeitisha ama ni yeye ameitisha?
Leta simu. Si tulielewana, everything is okay. So sasa kuna so kuna lia kwanza nikubali mtoi, sijui nishakubali everything. So sioni kitu nani. Leta simu.
Ah, ni nini?
Leta simu. Ni nini wewe?
Ah.
Unataka kuwa na drama hapa na tuko sawa, hebu
Ah, ni sawa, ni sawa, pole pole tu, sawa Ken, pole pole tu.
leta hiyo simu kwanza.
Come this side, kuja hii side ingine.
Leta hii simu kwanza.
Nakupatia simu ya?
Acha ujinga.
Ah, Ken,
Leta hii simu hapa. Eh, hivyo na. Si.
mbona umetense?
What?
Ama hiyo siku mbili tu mmeongea mshaanza kutumiana nini?
Mm-mm. Sija tense.
Zi.
Okay. So today I'm doing this to you, my brethren. Nataka, I want to make sure like things are good.
Eh.
Kama hii marriage ita work, I want it to work, si ndio?
Si ni sawa, si uko na simu. Eh.
Sawa. Reggie, are you okay nikipitia simu yako?
Yeah, it's okay.
Ken, are you okay nikipitia simu yako?
I was born ready. So I'm ready.
Sawa. So guys, tuanze na simu ya nani? Okay, tuanze na simu ya nani?
Tuanze na yake.
Nice. Okay.
Eh.
Ken, tuanze na simu ya nani?
Yenye unajisikia tu ile ya kama ile ya patapata, kama ikuwe kama gambling, sawa.
Hakuna cha kia, tunaanza na yake.
Cheki wewe yenye tu uta feel like, sawa. Eh, wewe anza nayo.
Okay. Acha nianze na simu ya Regina because I believe ni mreal na
Mimi ndio si real. Eh?
I want to prove this. I want to prove that kitu nimekuwa nikitetea kwa huyu dem ama the reason ya mimi kumside, sawa.
Eh.
So nataka tu kuprove.
Unajua wewe siku moja utakuja kustuka umekuwa ukifocus na cover. Ujaingia ndani ya storybook. So sasa ingine usikuwa tu unajijazia tu vitu juu kuna kujijazia.
Acha nifungulie.
Anajua nini?
Mimi sijui, yeye anajua.
Ajui.
Hana access. Sawa, nifungulie. Acha tuweke ya Ken kwa mfuko. Na Ken unapendwa?
Napendwa ni nini inaonyesha napendwa?
Naona tu justice for Ken comment section.
Eh, manze, unajua nafanywa mbaya.
Umefungua? Sawa. So, I will not take time on your phone, but nitapitia zile vitu main. Acha nianze na message inbox ya kawaida. Wewe mnachat wapi mostly? Wewe na Ken?
What's up?
WhatsApp. Ken, umeseviwa aje ndo nisipitie chat zako?
Nataka kuona leo juu hata sijui ninakuanga nimeseviwaje by the way.
Umemsave aje?
Ken tu.
Sawa Ken.
Na jina yangu.
Let me search.
Na kuna siku umenikelelesha, nimekusave na jina yako Regina nikachange.
So what? Naona kuna Ken wawili.
Ni zake.
Oh, aliongeza namba ingine. Sawa.
So chill. Unaona emoji nimewekewa? Unaona hapo hivyo? Alafu niambie hii ni sawa, endeleza kusanitize.
Nice. Inbox hakuna kitu. Kuna notification Safaricom umedelete.
Hapana, si umeona nikifungua.
Sawa, acha niangalie kwa draft. Hakuna kitu. Kwa block messages.
Search, search.
Hapa ni inbox.
Ujaribu kusearch anything.
Ta search WhatsApp. Inbox haiwezi leta. Okay.
Nini bado unanifanyia ujinga ndakulipua mbaya.
Sawa. Acha tuangalie calls. Anapigia nani sana? Tuangalie call logs hapa hivi. Kwa missed call kuna non number,
Kuna hadi wewe hapo.
kuna namba yangu.
Kuna hadi Faustine, sawa, wanaongeanga, hebu leta hebu hapa.
Sasa mbona unipigia tena?
Ah, nataka kuangalia. Okay, acha nikuje hii side nione mmekuwa buda. Acha niende kwa kwani ionyeshangi call history?
Okay, mimi tumekuwa tukiongea nikijaribu kusolve ndoa yako. Si ndo hapo uko kwa call logs?
Ionyeshangi call history?
As in tumeongea dakika ngapi?
Ah, chill eh.
Leo nikuonyeshe penye iko. Mbona nipigie sasa?
Hebu.
Yeah, mimi nimekuwa nikiongea na Sikatai.
Azi, siwe tafuta chenye unatafuta.
Yeah, so kuna na hizi mbona hujasave watu Regina?
Acheki, hatuko story za kusave watu, tuko story za mnaongeanga na Faustine.
'Cause they are new numbers. Ni watu like.
Sawa? Hebu mnaongeanga mara ngapi? Leta, unataka kudelete?
Si wacha nijibu kwanza. Okay, hizi manamba ni maybe if somebody anataka kujoin crew yetu ya content.
Cheki. Tulikuwa tunaangalia Faustine wanaongeanga how many times na saa ngapi na saa.
Si ndio hii? Sawa, acha nikuangalie details.
Okay, ni sawa.
Uko pale hadi simu yako ikushikwa. Imeonyesha red. Red.
Nini? Watu ushike simu yangu.
Si umekubali simu yako kusanitiziwa? So usijaribu kunirushia mdomo hapa.
Sasa tushatoka kwa Faustine. Si tuende kwingine.
Okay, let me continue the phone. Ken, unataka kujua nini?
Wewe kwanza hapo umekuwa mkiongea mara ngapi juu sasa kwani si umesema unataka kusanitize?
Yeah.
Eh, si let's go on.
Ndio huyu mimi I think ni once na ilikuwa missed call na hii aka receive, so ni twice. The same day.
Alafu angalia dates pia.
Umeona? The same day.
Tuendelee.
Yeah, nothing else. Alafu kuna namba unknown zenye amesema ni wase wanataka kujoin group yenu ya content.
Yeah.
Si ni sawa, tutajua tu.
Okay, ni sawa. So, acha tutoke huku tuingie WhatsApp. I believe a lot of things was gonna happen WhatsApp in the world of today, especially na maGen Z. WhatsApp yako iko na
Ingia IG, ingia IG, ingia IG.
ama ninge TikTok penye mlipatana?
Hebu kwanza ingia TikTok inbox.
Acha tumalizane na WhatsApp. So, WhatsApp ndio hii. Tuanze na kwa aja archive any message. Ngoja Ken, nani ana sanitize simu?
Chill. Sasa una ni demu ya nani? Ni demu ya nani?
Chill, sawa.
Ah, zi chill chill chill.
Si wachane na simu yangu.
Ni demu ya nani?
Chill, sawa.
We, wewe. So acha kunishika ni nini? Nishika hapa hivi.
Chill.
Kuna kitu na hide.
Mimi ndo na sanitize simu, sawa, na mimi nataka mtulie.
Kuna kitu na hide.
You give me humble time.
Eh?
Hakuna message
Hebu acha kwanza niko hapa katikati. Kuna kitu na hide. Eh? Kuna kitu na hide.
Sasa kunichapa hapana.
Sasa Ken, kwani umekuwa ukingojea hii chance ama?
Wala hivi kai. Mimi nakulipua wallahi bado unanikitu we. Eh, we. We usicheze na mimi, mimi nakuua. Zi chini huku sanitize hapo.
Sogea huko.
Eh.
Nifungulie. Fungua.
Tufungue hii simu haraka. Ni nini wewe tunashinda tumebishana na wewe hapa hivi? We.
Ken, let me handle
Lakini babe,
Una handle nini?
my show, sawa?
Amekuwa wewe hujaona facial expression yake kutoka mwanzo?
ona babe, usitake kuharibu love yetu babe, usitake kuharibu hii love wala ina simu.
Eh? Hujakuwa umeona amekuwa akiogopa?
Okay, ni sawa, tupeleke vitu pole pole.
Ni sawa nini? Wacha wewe. We.
Ndavunjaka ka kidole na ni wewe utaenda hasara na kidole ka imekunjika. So ni wewe ukubali uflow cooperate. Ah, we cheki, hebu
Ken,
mimi ndapiga huyu dem.
mbona usiache ni nini ni handle show?
Wandol nini, weka kando, sawa? Tulia hapo.
Director.
Si una ngoja simu sanitiziwe.
Cheki Ken. Ken, acha tu handle hii kitu. Acha tu handle.
Ama fanya hivi, ama fanya hivi.
Azizi.
Ona, acha tu handle.
Handle nini?
Ken, come on.
Ah, unaniumiza kucha.
Huyu mtu hata wewe ukiona na venye umeangalia hii kitu, si wewe ndio una shoot. Umekuwa ukicapture facial za huyu dem. Mara ya kwanza alikuwa ana hesitate kupeana simu, sawa? Sasa imefikia hapa.
Sini sawa, let me handle the show bro, ama niachane nayo, sawa?
When faster, when faster. Unataka kutushikanisha harusi.
Na sasa umekuwa na hii time yote, mbona hujai mwambia kufungulia simu bro?
Acha kunisukuma. Anipeangi simu, ni mshenzi, anipeangi simu.
Leta simu basi ni handle.
Wallahi hivi mimi nakufanyia hivi.
Na ukiendelea hivi nitaachana na hii video.
Si uachane nayo. Kwani mimi nanifaidi wapi?
Si nyinyi mmenitafuta mmeniambia like you want.
We, hebu endelea kitu ulikuwa unaendelea kwanza. Alafu
Regina, nifungulie simu.
jaribu delete message yoyote hapo kwanza.
Ken, kaa sehemu moja utulie. Nifungulie simu.
Mimi sasa huwezi niambia kitu.
Ingia WhatsApp.
Si ndio hii wacha, kwani si ni WhatsApp hii post nini WhatsApp?
Si ni sawa? Si ameshafungua. Ni nini Ken? I'm not going to delete anything.
Anza, anza. Anza. Kaa hivi anza. Kuja hapa. Cheki. Kisha kuja ushindishe hapa hivi mguu. Na anza sasa.
Ama mko jokes. I'm serious here. Nimechukua time yangu kukuja hapa, sawa?
Cheki. Si wewe ni mse uko na akili zako timamu, si ndio?
If you guys are joking with me.
Basi urudi mahali ulikuwa umesimama, ni lazima unikaribie.
Sikia kwanza. Si wewe ni mse mwenye uko na akili zako
Ah,
Okay,
timamu.
lazima
Ken, skiza.
Unaweza unaona mtu,
Si nishafungua
Skiza,
sikia kwanza.
simu.
skiza.
Tulia, tulia niongee.
Nisikize bro, nisikize.
Tulia niongee. Mtu mwenye uko na reasons, mtu mwenye una reason, ukiangalia huyu dem kutoka mwanzo amekuwa akiactifishi.
Sawa, nishafungua simu.
Wewe hujaona kitu kama hiyo?
Si usimame hapo ujue basi ukweli wa.
Ama unamtaka pia?
Basi sifanye hivi.
Nikuulize, so I'm not reasoning.
Ni kama juu wewe umekuwa ukisaidia na huyu dem kutoka mwanzo.
Unajua unafanya hata simu inajilock. Nyamaza, kama kuna something fishy I'll tell you. Nifungulie simu tena.
Ndawararua mkiwa wawili ikiweza sasa.
Ninakataa.
Fungua.
Kwani mara kwanza ilikuwa inafunguka?
Sawa guys. Hakuna archived messages. Tukienda kwa unread hakuna, no unread chats, view all chats, cha tuangalie. Favorites hakuna, groups uko na WhatsApp ngapi kwa hii simu yako?
Moja tu.
Ni peke yake. Let me first of all confirm WhatsApp kama kuna WhatsApp ingine. Kuna hiyo WhatsApp normal.
Siku hizi WhatsApp unaweza weka account hata tatu ama hata nne.
Kuna hauna hata business ni sawa.
Moja.
Let us go back to the kwa WhatsApp. Aya sawa. Kuna mse umepin? Hujapin hadi chali yako? Ni sawa. Let me cha niangalie kwanza zile secrets zangu. Call logs, kuna huyu,
Hizi namba mbili ni za Kenya.
kuna plus 20.
Ni za wapi?
Huyu nani?
My cousin.
Kazini yako ako outside the country.
Yes.
Uko sure? Wewe umeamini, si ndio?
I'm sure.
Mnaongeanga naye usiku yote.
Kwani hii ni date?
Acha ni confirm tumeongea.
When was this? This was March 4.
Kwani sijai kupata?
Let me confirm. This was March 6, March 4 na waliongea saa 10 na saa 8.
March was March.
Ulikuwa umepigia udem ndio tukikuja hapa hivi alikuwa anajua tunakuja.
Hakuwa anajua. So hii ni saa 8 na saa 10 unaongea na kazini yako. But I can understand, unajua wase wako outside the country, especially place kama kuna hiyo time difference. Lakini si eti nakutetea.
Wewe mtetee, si una siding naye daily, wewe mtetee.
Okay, tukiangalia kwa messages, acha niangalie messages. Ken ako hapo. Kuna mbona una chats mingi?
Alafu niambie,
Kuna huyu, kuna let me acha niingie kwa huyu boy.
hebu kwanza nipe simu yangu.
Kuna boy hapa. Kiasi Ken.
Nipe simu.
Nipe humble time.
Sasa humble time gani? Tushaona red flags. Mtu ana reason ashaona red flags mapema.
Yeah, nilifika poa. Huyu nani?
Huyo ni beshte yetu wa content.
A content. Let me look kama kuna something fishy hapa. Hii account si active. Huh? Text me. Umeamka na sawa. And to the next. Huyu.
This was my sister was texting my ex. Yeah, it was kitambo, it was on March 17th.
Sister yako ndo alikuwa na text ex wake.
Yeah, unaweza angalia.
Good morning, sis ya Reg. Okay. You're talking to sis ya Reg, ni sawa. Sorry, ni account yake bado iko kwa my phone. Okay. Mwingine ni nani? This one tumeangalia. Hatujaangalia but haiko replied. Hii namba ni ya nani?
Anaitwa Sara. So unaona nilikuwa namuuliza Rosie anatafutwa, akaniambia juma lako.
Okay, kuna mbona hii WhatsApp hainifurahishi macho?
Si hata umeona kitu eh?
Eh?
Kitu ya kwanza iko na imedeletiwa vitu. Unaona conversation zimeachwa hapa ni kidogo sana.
Mkiongea sana na yeye, ile main word yenye unaweza sema ni gani inakuanga?
Tukiongea na udem.
Receive tu, mwambie uko wapi, alafu hang up na uweke flight mode. Reg, is there something going on? Hati hivi. Kwani there's something yenye tunafaa kujua na tujue?
Nipe tu simu yangu. Okay.
Usiniangushe, believe you're clean. Sawa.
Okay.
Guys, acha Ken amalize akuje. But kwani una chattingi wapi ama niingie TikTok? Acha niingie TikTok. TikTok inbox. Ama tuko na African City official shared live, say hi to Ken. It's okay.
Hii ni gani?
It's okay. Any TikTok, who's calling?
My friend. Hello? Hello? Kidogo tu alafu ndakucall baadaye. Kidogo alafu nikucall baadaye. Haya.
Okay. Naona hata your friend hajaseviwa. Mbona usave watu?
'Cause line yangu ilipotea, so I have to replace. Ni account iko tu.
Okay. Ni sawa. So, kitu tutafanya hapa hivi, nilikuwa TikTok kwenye mlipatana,
Hapo ni wapi ulikuwa?
There's nothing fishy.
kuna nikiona them najua itakuwa kali. Oh, sorry, see work now. Okay. Share the video, send. Alisend nini?
Leta kidogo. Si ulete mimi nijisomee.
Ken, shida yako ni moja. Shida yako ni moja bro. Ama tuachane nayo basi.
Sijaipata chance ya kushika hii simu, so ukinikataza hata sijui unajaribu kumaanisha nini.
Najaribu kumaanisha use
So chill, okay, cheki. Mimi ikifika time yangu atakaa nayo, atashinda nayo. Si eti uko huyu unashinda unamprotect protect hapa hivi. Cheki pia wewe ni kome brother.
Si upeane tu simu ichekiwe.
Funga mdomo.
Sifungi, simu ni yangu.
Ken, sasa unanibo.
Hakuna anything huko.
Mbona una behave hivi so na ulikuwa zile za oh like you don't even like her.
Ah, wewe acha.
So unampenda and you out of imagine like you're not ready to lose her.
Ah, wewe msee.
Ukipata na kucheat hata unaweza enda ujinyonge.
Tuendelee, endelea kitu unaendelea.
Si ndio?
Eh, endelea.
Nice.
Eh, nitajinyonga tu bado.
So acha niangalie kwa acha niko na code ya kuangalia namba yenye. Hii namba ni ya nani?
Gani?
Hii hapa.
Ni sister yangu.
Ni sister yako? Okay. Ama let me acha niangalie kama iko WhatsApp.
Hey.
Wewe harakisha.
Ngoja, umesema gani?
Ah, si umesema ni sister yako. Let me check. Let me check. Ameongea sana hebu. Legit business. Can we meet? Ah, kiasi tu.
Mm.
Wacha nipate kitu fish na kubomolea hapa saa hii.
Guys,
Si.
Si urudi mahali ulikuwa.
okay, ni sawa, let me read chenye nimepata.
We,
Ken, mia
Rudi tu mahali.
soma.
utanisumbua pia wewe.
Soma, check pia wewe utanikula kichwa ama unamtaka udem niwaachie? Eh?
Time inasonga, sawa.
Niwaachie, niwachie, nikuachie udem.
That's why nataka si ukae huku.
Sky hapa ndo nafaa sasa nikae sasa. Sasa ametaka kunyang'anya simu.
Ona.
Mi I'm not okay akiwa karibu na mimi.
Sasa ametaka kunyang'anya simu. Sasa chill. We piga shughuli yako we.
Ona. Director, niitie ama ukisumbua sasa itabidi utolewe nimalize video.
Ah, ukisumbua nini? Nitolewe nini? Bibi ni wako, bibi ni wako.
Some kwa bibi yako Ken.
Ah, we. Bwacha usinikule kichwa kuja hivi.
Haya, nifungulie simu.
Hapo.
Nifungulie, nifungulie.
Nakulipua.
Simama mahali ulikuwa.
Reji, nifungulie basi nimalize. Jota mnanibo. You guys are nini sasa mnanibo. Nifungulie. Sawa, so kuna conversation nimepata hapa na zimekuwa zimejificha sana.
So achana.
Na naona kuna hi babe. Sana nashindwa mbona kuna babe na Ken, tafadhali bro.
Sawa, sawa. Si namba si yangu, si ndio? Somea hapo. Somea hapo. Somea hapo. Sawa. Si ni hi babe, si ndio?
Sitaki violence kwa channel yangu.
Sawa, sawa, sawa. Kuja hapa sasa.
Sawa?
Kuja hapa. Ah, anza kusoma sasa. Si ni sawa, wewe nyongeka tu.
Unaninyonga.
So kuna hey, ukareply hi babe. Umesema ni sistako? Sawa.
Mnaitana na dadako hi babe.
Classes ziko aje? Ziko fiti, ni ile msoto imenidinya. Sasa hii ni lugha gani na we ni sawa.
Sio kunishika.
Anyway, usijali mnafunga long holiday lini? Aki nitumie kakitu, hakuna kufunga na trisem. Okay. Ken, usiachilie mkono yangu niendelee kusoma polepole. Mbona unataka kufast kunini kuforward vitu? Akiwoye kabebi na kufeel, wa itakuwa noma kaa una kakitu, uniokole nitafurahi kama mi. Hakuna hata conversation ya nini hapa.
Enda juu, enda chini.
By then niko na deal ya, oh nice, things are getting interesting now. Niko na deal ya pesa lakini sasa achilia mkono yangu. Ken, usiachilie mkono yangu.
Ukijaribu hata kutosoma hata message hata moja na wachanganya na huyo msichana.
Wa niko na deal ya pesa, wala hebu niambie nisikie, nahitaji pesa sana. And it's gonna be between us, not that party. Now, unajua babes. Uni dem ama ni boy?
Ni dem.
Ni dem. Can we meet to talk about this cause it's already okay, niko na classes mpaka but ungeniambia kwa phone. Wacha nigukusie tu kiasi, kuna a friend of mine anataka dem.
Yeah.
Okay, hii deal nayo ni legit. Kuna a friend of mine anataka dem wa kumbebea ball.
Endelea kusoma, endelea kusoma.
Weird, how is that my business? Akona issues na tumbo ya uzazi, so I support ball, huwa ana miscarry kila wakati. So anatoa doo ya kupoa, anagharamika mahitaji yako mpaka upone na ni kulipa fees, medical, anything. Wa sounds tricky, deleted messages, deleted messages. Hujasikia na quote how much, how much, 900K, imagine.
Ulikuwa hadi mna bargain, ndio? Ulikuwa hadi mna bargain.
Story.
Nice. Lakini sasa Ken, venye una behave kwa kamera ni kama nimekuletea sasa opportunity ya kushine.
Soma hiyo do. Niwachie mdate, niwaunganishe mdate.
Bado ni sawa if you want it.
Eh? Niwaunganishe mdate.
Eh, bado ni sawa.
Wewe hujaona kuna umesikia check wewe.
Si utulie tumalize conversation. Huyu ni dem mwenzake alikuwa anaongea na yeye.
Ah, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Endelea, endelea kuongea. Ah, angalia hivi ama nikukule sweep saa hivi.
Ni pesa poa but kumbuka ni ball na beba msee. So that's my life, babes. Yeah, mi nataka mtulie tu hivyo. So kuna voice note iko hapa. Let me play it. See. Ama inasema ama okay, let me just play it. Kama itakuwa sensitive nitatoa nikiedit.
Well, I was thinking nipatane na wao kwanza then to discuss juu hiyo pesa ni kidogo, at least kama wanaweza ongeza juu unajua that's matter between life and death.
That's matter between life and okay, sawa. Then Saturday utaniambia juu watakuwa free. Okay. So na kiangalia chats, walichat tena one week later. Waliongeza pesa up to 1.2, so tutaenda medical na wao next week. Oh, wow. Babes, ukiomoka usinisahau. Siwezi imagine. Alafu naona kama 2 weeks later hivi, baby girl, tulishamaliza ile maneno but naogopa. Guy, sasa mi nakuombea sana. Wait, tunaongelelea ball gani hapa?
Si unaona wewe ndio umekuwa ukiprotect udem.
Kiasi. This is you na chat na udem.
Yes.
Unaona sasa?
Tunaongelea ball gani?
Si wewe umekuwa ukiprotect udem.
Atulia. Tunaongelea ball gani?
Ya Ken.
Ball ya Ken.
Hii ni boli yangu. Tushiongea na story za 1.2.
Huyu nani una chat na yeye kwanza?
Ni beshte yangu.
Best yako. Ball ya Ken. Okay, 900K 1.2.
Ona, kuna hii message hapa juu inasema hivi.
Okay, beshte yangu alinitafutia msee.
Listen, sikia hapa Faustine. Ulisoma hii?
Wacha nieleze.
Ulisoma hii message, ona.
Ya, nilisoma ako na issues ya tumbo.
Ako na issue,
Hawezi pata ball.
sikia, ako na issue ya tumbo ya uzazi, so haizi support ball. Huwa na miscarriage kila wakati.
Si mimi, ni dem ya huyo msee.
So anatoa dopoa kubebewa nini? Kubebewa life. Anagharamika mahitaji yako mpaka upone, hata kama ni kulipa fee, medical na whatever na everything.
Ni sawa. Sasa
At least unaweza jua hiyo information yote ina hit wapi, sawa? Mimi siyuko kwa hiyo story.
okay, ni sawa Regina. Ebu let me hear your side.
Okay, huyu ni beshte yangu. Okay, we are close friends and best friends. So, kibabe, lakini nakupenda babe guy.
Beshte yako. Beshte yako, eh.
Acha kurudi nyuma, usiogope, nothing will happen. Sawa? Nothing will happen.
So,
Eleza, eleza, elezea msee, eleza.
Ni sawa Ken, rudi tu pale.
Eh.
Mbona mnaongea story za do, story za kubebea msee ball?
sawa, acha basi nieleze.
So hii mimba yenye umekuwa ukinisingizia, na hii mimba umekuwa ukinisingizia ni ya msee mwingine, si ndio?
Acha nieleze. So acha nieleze kwanza. So acha nieleze.
Ken, tafadhali rudi tu hivi, wacha aelezee.
Okay, this is a friend of mine. Kuna beshte yake simjui, I don't know the guy. So alikuwa anatafuta dem mwenye anaweza beba mimba. Like si ati we are having sex with him ama nini.
So ulikubali the business.
Juu mi niliona ni do poa na siku nilikuwa nakaa home,
Dopo check, si msee si tukuja tuongelele hapa we buda.
Sawa, and relax, sawa. Yes.
Angekuwa ni UK girl amefanya hivyo ungekuwa kuna reactive.
Kuja Regina. Regi, come. Sogea tu, nothing will happen. Sawa, nataka kumaliza mimi niende because mmenichosha. Niambie, aha, akakuja akakwambia kuna deal.
akaniambia kuna deal, so the guy was to pay me 1.2.
Kubeba mimba.
Eh, ni bebe tu.
At that time mlikuwa mna date na Ken?
Eh.
So ulikubali?
You see? Nimekuwa nikishukuru dem.
Nilikubali cause I needed fees za kole na pia kuji
Wazazi hawakuwa na support.
Unajua tuko chini tunakaa ghetto
Mko chini hiyo kidogo, hiyo kidogo ndio ungeridhika nayo msee.
Ken bro, cheki bro, cheki sikiza.
Sio kidogo ndio ungeridhika nayo. Eh? Ah, manze jo, hii nini sasa?
Sitaki violence tafadhali.
Hata kama ilikuwa kidogo, hukuwahi fukuzwa hukuwahi chujwa fees, ndio?
Lakini babe, si pia huko unanipatia.
Si ile kidogo nilikuwa napata ndio nilikuwa nakutumia.
Okay.
Unajua kidogo mimi ndo nilikuwa nafanya hata
Eh?
Cheki.
tunapata.
Cheki, sikiza. Sikiza. Ona, ona Ken.
Hiyo kidogo ndio nilikuwa nakutumia. Si ndio?
Ken, sawa, sawa, sikiza. Ken.
Kuja hapa hivi.
Cheki Ken, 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 Ken.
Kuja hapa hivi.
Ona Ken.
Faustine, kwani unataka huyu msichana?
Sikiza basi, sikiza. Sikiza. Ona
Usinipige basi,
Ah.
Ken, Ken, Ken,
sinataka ukweli.
Kwani unataka huyu dem?
sikiza, sikiza Ken, sikiza Ken.
Ah.
At the end of the day, akwa dem yako, si ndio?
Hakuna kitu tunasikizana na wewe.
Ken, tulia.
Dem yangu zizi, chill, chill, chill.
Si ndio? Akwa dem yako ama sawa, but don't touch her.
Ah. Cha ujinga. Mamaka akijua hii story.
Ama uende basi. Juu tuna waste time na tupate solution hapa.
Sawa.
Sijamaliza hata.
Solve, when judge, solve.
So,
Juu mimi ndo mwenye makosa, si ndio?
Mi hadi sikublame. Mi nataka amalize,
Every time ukiniita hapa, mimi ndo naonekananga mwenye makosa. Una side.
si amalize kuongea basi. Regi,
Wewe unaona hata ina load kwa kichwa yako, unaona ikiload.
acha mtu aelezee chenye anaelezea.
Tunapendana na yeye, sawa? Wewe una expect iko ina load.
mse alikuwa anatafuta surrogate mother.
Unataka niichukuliaje?
Ona Ken, mlikuwa mnapendana, si you au unataka anything to do with her? Okay, Regina, nini inaendelea hapa? Like, hii ball ni ya Ken ama ni huyo msee?
Iwezi kwa ya huyo msee juu hata sijalala na huyo msee. So tulienda OC.
Chill, chill.
Kwani simu ya udem iko,
Chill bro.
Tulienda
simu yake iko?
So chill, chill.
OC nikaekewa
Simu yake iko?
Chill aongee.
inaitwaje?
Ulifanyiwa insemination.
Nilifanyiwa hiyo stuff. We agreed.
So ball,
Vitu zote zikaenda successful.
Zilienda na
Alafu sasa unasema mimi niliingisha mimba.
siku nataka upotee babe.
Eh? Mimi ndo eti boli ni ya Ken.
so
Niliingisha ball. After experiment nimeenda through.
Babe, sikuwa nataka uende. Si unajua tu nakupenda.
Ungekuwa kama ungekuwa utaki niende, ungekubali hiyo deal.
Babe, nakupenda.
Ile kidogo yenye tulikuwa tunapata tulikuwa tunaridhika nayo, si ndio?
Ni sawa babe, lakini si unisikize kwanza babe.
But sasa wewe na tamaa zako, hata huku niko, hiyo ni tamaa, hiyo ni tamaa.
Ah. Si tamaa babe, hiyo pesa inatusaidia. Babe, kumbuka ulikuwa unanipigia simu na kutumia pesa. Unajua hizo pesa nilikuwa natoa wapi?
Sai nikuulizaje? Sai after ufanyie hiyo shit yote, sai hii nini? Sai imeisha miaka ngapi? Ama miezi ngapi? Duration imekuwa?
Unajua ukiwaka Ken tutapata solution hapa. Ni uchill tusikize anasema nini. Sawa?
Buda.
Na kama kuna Regina, ball ni ya nani?
Ni ya huyo msee mwenye alinipea hiyo do, but we never slept together.
What was the agreement?
The agreement was alikuwa anatafuta msee anaweza like ninaitangwa aje, Mungu wangu, sijui.
Venye tu uliandikiwa kumbebea ball, si ndio?
Kumbebea ball cause dem
Ah ah, hata simu yake.
Chill.
yake alipata miscarriage kama tatu, so angeweza kupata ball. So the guy, me I had to do the deal cause alitaka.
So nikuuliza, okay, acha tu nikuulize tu swali rahisi, sawa? Acha tu nimuulize tu swali rahisi.
Unaweza uliza ukikumesimama pale Ken, una bo.
Okay, umekuwa na mimi kama part of yaani mimi ndio umekuwa kitumizi ya kujibamba, si ndio?
Babe, lakini si unajua nakupenda babe.
Nime
Ken, tafadhali Ken bana. Ken.
force
Ken bana. Mimi sababu unaniboa.
oh ni issue hapa.
Si issue iko, utulie bro.
So mimi umekuwa ukinitumia tu kama tu kitu ya kujibamba, si ndio?
Ah.
Si kujibamba babe.
Ni nini?
Nilikuwa nangoja the right time nikuambie babe.
The right time after ushakubali the deal, hadi ukasign.
Na sasa babe, at least babe,
Ona.
Ulisign everything.
but I never slept with the guy.
Ona. Kuja.
Ulisign kila kitu.
Kuja.
I never slept with the guy babe.
Kuja. Come, come. Director, come. Come, come.
Babe, nakupenda.
Ona.
Alafu nataka nikuwe comfortable.
Tafadhali nishikie Ken, sawa? Regina. So kuna mse umebebea ball, na unasema ni ya Ken.
The reason why ilibidi niseme ni ya Ken ni juu I never wanted to lose Ken. Ni juu mi nampenda na sipendi the guy, na it's not like I slept with the guy. Huyu msee alikuwa anataka tu mtu mwenye anaweza mbebea ball, amzalie, then mtu yake akikuja kuzaliwa amchukue, unaona? Na mi sikuwa nataka hivyo. So hata msee alinilipa pesa nusu. Alinilipa like 900. Alikuwa anafaa kunitumia 900K but akatuma 500. So hiyo 500 ndo nimekuwa nikijipush nayo tukiwa na Ken, but I never wanted Ken ajue. So me I did that because of love, and at least hata venye tulikuwa na Ken, at least tujiimprove kidogo.
You did what out of love? Kubebea mse mwingine ball ndo mpate do.
Juu mi niliona mahali tumetoka na Ken na mi siwezi taka kumlose hata kama tumejuana for those 6 months.
Mbona hukuwa itaka kumu engage at least usikie side yake ni gani?
I felt guilty and it wasn't right telling the man you love something like that, of which ilikuwa isha happen. So hata ningekuja nikae chini we speak, hainge make sense kwake. Yeah. So me I think mi ndo nilirush two things juu mi niliona ni do poa, nikamwacha tu nicheze nayo juu mi enyewe mi I needed fees, nilikuwa nahitaji do ya kuji sustain.
So at the end of the day ulikuwa unajua utajifungua then upeane mtoto.
Nipeane mtoto, but I sidhani ka ningepeana mtoto juu.
Process ilikuwaje? Did you sign somewhere?
Yes, I did.
Na sasa kama ulisign, mbona unasema like ati you are not to give back the kid? Na hata mkienda DNA haita reflect kwako.
Unajua ule ni mtoto umebeba kwa tumbo yako, like ni kitu yenye like ulikuwa ile like you're going to be a mom even if hujalala na mtu yoyote. But
So it was insemination, you didn't sleep with that guy.
yeah, no, I didn't.
The guy is married.
Yes, he is.
What about the wife?
Pia bibi yake aliagree.
Ken, kuja. But ukikuja ukuja kama umetulia, sawa? I want to maliza this, tuongee zingine out of camera. Kuja. Simama tu hapa hivi. Reggie, simama hapa hivi. Ball si yako.
Unaona dema ako na akili mzuri. Dema na reason, kwani uliacha wapi akili na ulienda kusoma? Hakuna kitu unasuluhisha hapa hivi.
Okay, Regina.